Wakazi wa Bulapesa wamelalamikia hali ya ukosefu wa usalama, wakiitaka idara ya usalama kuimarisha usalama katika eneo hilo. Wakiongea katika mkutano ambao uliwaleta pamoja wakazi, viongozi wa usalama na MCA wa eneo hilo, Mheshimiwa David Waithaka, wakazi hao wanadai kuwa wametelekezwa na idara ya usalama.
Tulipoenda tukawaambia sisi tumechoka, enough is enough, na tumekubali sasa hata sisi kwenda gerezani. Bwana OCPD, nasema hiyo wazi, hatufichi. Sisi tumekubali tujae kwa gereza, lakini watakaobaki waishi maisha mzuri, kwa sababu hatuwezi kubali mandugu zetu, watoto yetu, mtu atoke all the way mahali ametoka anakuja kuchuma hapa kwetu, anaua watoto wetu. Number one, kete hapo ndio inapatikana, hapo ndio tunapata kete. Kwa hiyo scrap inakuwa transferred. Bwana OCPD, ningependa hata uvae kama kijana tu, uvae cape saa 2 ya usiku utembee tu kwa hiyo barabara, utaona ile biashara ile, hata ile World Trade Market hapana namna hiyo, huge business ndio inafanyika pale, na hii biashara ni mtu mmoja anaua kwa siku moja. Sisi tumeifanya calculation yetu ya haraka haraka, mtu mmoja anaua watu 100 with 2 hours.
Shida ya Bulapesa, bwana OCPD, sisi hatuwezi ongea kwa sababu shida yetu ni mingi sana, lakini yale leo yanatukumba mpaka OCPD afike hapa ni ile kitu ambaye labda jana ilisikika kuonekana ile shamra shamra vijana kidogo walifanya, ndio kidogo leo hata nyinyi imewaletea joto. Kuna mambo machafu yanaendelea ndani ya Bulapesa hii. Bulapesa hakuna watoto hata wanaenda shule, kuliko tutarajie mtoto anaenda shule, sisi hapa tuna perform kwa bangi na kete. Usalama ile tulikuwa nayo mbeleni ilikuwa afadhali, kwa sababu tulikuwa hata na usalama pamoja na hiyo bangi, pamoja na hiyo kete, tulikuwa na usalama. Sasa usalama hakuna, huwezi tembea hapa saa 2 hapa, huwezi tembea.
Na tuko na furaha kuwa na wakubwa hapa, kwa sababu sisi Bulapesa ni kama forgotten area, imesahaulika kabisa, na ndio maana kila janga yote inakuja ni Bulapesa. Bwana OCPD, sisi tunaomba leo, si lazima biashara ya ajabu ajabu ifanywe Bulapesa. Jambo ya kwanza tunaomba tafadhali, hizi biashara ziko Bulapesa, kwanza scrap yote ziondoke kabisa, hata si tubaki kuwa wasafi, kwa sababu kete ni Bulapesa, chang'aa ni Bulapesa, scrap ni Bulapesa. Sisi saizi imefika mahali mpaka mifereji Bulapesa hatuwezi weka, tunaweka za plastic. Unaweka ya chuma inabeba inaenda. Kitu ingine, hatuna support ya serikali. Example mzuri ni jana tukiwa huko juu tulikuwa na askari wengi sana, but by the end of the day tulibaki ndio chief na askari wawili, wengine mahali alienda hatujui walienda wapi.
Jana wengine wao tunajua ni vijana tunajua ndani ya Isiolo. Tulikuwa leo kijana hapa hivi. Jana moja wametuthreaten jioni, wamepiga simu. Wamesema hizo pikipiki umepeleka station itatolewa, na tutendea OCPD itatolewa, lakini tutapambana na nyinyi. Tunathreatiwa sasa. Ile silaha wanatembea nazo ni kama hizi. Jana alikuwa anataka kunidunga na hii kitu. Hii kijana ndo alinisaidia kwa wapi hapa? Ndio huyu hapa. Huyu ndo alinishika akanisukuma hivi. Hii kijana kwa mtoto hii ni exhibit. Walikuwa wanataka kutudunga naye. Hii ndio vitu wanatembea naye. Sasa kutoka leo sisi hapa hivi maisha yetu iko hatarini. Hii maisha yetu iko hatarini sasa hii. Hawa wanajipiga kifua, mama tajiri mwenye anauza chang'aa ndio atakuja kuwatoa wapi? Kuwatolea pikipiki huko. Wanatupigia simu wanatuthreaten. Jana usiku wote.
OCPD wa eneo hilo Bwana Kang'ara, hata hivyo, amewahakikishia wakazi hao usalama wao.
Wacha niseme kwamba hata asubuhi hii before tukuje hapa nilikuwa nimefanya mkutano, nimeita mkutano ya DCIO na timu yangu ya security yote, kwa sababu tumepata malalamishi ya hapa, nilipata malalamishi ya hapa. Hata jana wakati DO alinipigia mara moja, I think hata yeye ni mshahidi kwamba nilirespond na nikatumia yeye backup vile inatakikana. Lakini having said that, ni vizuri pia tuseme ya kwamba tuliamua, mimi niliamua vizuri kwamba mimi ndio niliitisha hii baraza Tunaelewana? Mimi ndio nilisema sitaki mkutano ya ofisi, nataka mkutano wapi? Makati mahali watu wa because wakati mwingine ukiwa huko unaweza letewa information wakati mwingine kidogo nusu, ama yule mtu anafikisha habari labda wakati mwingine haikufika vile wananchi walitaka ifike. Si ni kweli? So nikasema kwamba nikaambia wa ACC hapa, tuliongea mpaka na mheshimiwa jana. Nikaambia ni vizuri tukuje kwa ground mahali shida hii, ndio sisi tujionee na macho na tusikie sisi wenyewe. Na hiyo ndio imefanya tufanye na hii kikao hapa leo. Na hata kama itabidi hata kesho na kesho kutwa tukuja bado because hiyo ndio kazi yetu. Tunaelewana? Niliandamana na ma OCS wenye wanasimamia hizi areas because sana sana hii kazi ya kutembea si kazi ya OCPD, ni kazi ya station commanders ambao ni ma OCS. Na wale watu wako na police stations wanasimamia si ni ma OCS. So niliandamana nao pia so that wasikie ile maneno wananchi wako nao, na pia tuone ile mikakati inaweza wekwa ndio hiyo maneno ishughuliki. Nikianza kujibu ile maneno ambayo hii kijana wa misho amejibu, ni wewe. Japokuwa sikukamata jina yako, najua maneno ni mingi, lakini muhimu si ni tujibu. Hiyo issue ya jana, ile kazi mlifanya jana, ACC alinielezea na nikampatia team, na ni kazi ambayo tutafanya ikiendelea, na hata yeye anajua kuanzia jana ikiendelea forward. Ni sawa sawa? Na pia tumesema kama kuna mtu amekuthreaten, kuthreaten yenyewe ni makosa kisheria. Inatakikana saa hii ukitoka uandikishe immediately mtu fulani amekuthreaten. Tukipata yeye, hiyo yenyewe ni makosa yenyewe ya kumweka jela. Tunaelewana? Kuthreaten mtu mwenyewe hiyo ni mako. Unaona sasa? So kama kuna kitu kama hiyo usisite mara moja kwa OCS nini Isiolo Police Station ama ile iko karibu, sijui kama ni Kulama iko karibu ama ni Isiolo Police Station iko karibu, yenye iko karibu na wewe unaenda andikisha, na hao vijana unaandika statement, kila kitu iwe ready, hiyo mtu atafutwe akamatwe, because hatuwezi pea watu ruhusa ya kuthreaten watu kila wakati vile wanataka, si ni kweli? Nimeambiwa saa hii kuna boma moja ambao jana pia haikuguswa ama maboma kadhaa bado zimebaki. Nimeelezewa jana. So tumeweka mikakati, tunapangana saa hii tukitoka hapa tunaenda kupangana maneno ya operation. Na nataka kuomba hivi pia, kwa sababu nimesema nitaitisha askari ya kutosha wa kufanya operation hapa. Pia wakati tutafanya hiyo kazi, vile mama mwenye ameongea hapa amesema tusiwe tunaongea na midomo miwili. Kama tunasema ni kupigana kitu, mtoto yako kama ako akishikwa, hapana kuja kusumbua OCS. Tuelewane? So akikamatwa kama ako na hatia, we ngojea aende je, kwa sababu umeshindwa kurekebisha yeye.
Kadhalika, mwakilishi wadi wa Bulapesa David Waithaka amewaomba wakazi hao kushirikiana na idara ya polisi ili kuimarisha usalama.
Tunawajua wale wanauza madawa hizo, si tunawajua? Mimi ni mzee na ile shida akina mama wananiletea ya watoto yao juu ya hiyo madawa, hata unasikia hata we kulia. Watoto wetu hatuna, ni watu ambao tunaona ambao wanafanya nini, watoto hawajijui. Hata kama ni yako we yako ifika na utasikia namna gani? So mimi kama mzee nimesikia uchungu na nasikianga uchungu mwingi sana kuhusu hiyo maneno ya dawa ya kulevya ambao watoto wetu kete imewasumbua. Hebu imagine mwanaume anakaa kama ana monthly period. Si unaona ni makosa sana. Hiyo ni mtu ambaye amekufa. Hatungetaka tufike hiyo kiwango. Thank you very much Bwana OCPD, kwa vile sasa nimejua tutapigana na msaidia hawa watu. Kuna kitu imesemwa na Mumina. Yes sir. Sisi wenyewe ndio tumeweka hao watu. Vijana wetu wamejitolea. I'm very happy daddy. Vile mumejitolea kupigana na nini? Na hiyo we save your generation. Sisi ni kwenda tunaenda, si ni kweli? Na sisi tukiondoka, kwani hii nchi tunaachia nani? Unajua kuna watu ambaye wanasemanga Waithaka ni mgeni. Waithaka amekaa hapa 40 years. Mimi sikuletwa na wengine wanasema nililetwa na governor. Mimi ni mzee wa hapa miaka yote.
Nikiripotia Headmaster Networks, jina langu ni Headmaster Waweru.